Wakati sahihi wa kuitazama runinga ya TFF. Mengi sana ambayo tumeweza kukusanyia katika wiki hii. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, karibu sana. Naam, na moja kwa moja tuanzie kwenye timu ya taifa ya wasichana chini ya miaka 17 Serengeti Girls ambao wenyewe wanaendelea na maandalizi ya mchezo wa kufuzu kombe la dunia, mchezo ambao watacheza dhidi ya timu ya taifa ya Cameroon. Timu hiyo ya Serengeti Girls iko kwenye kambi Karatu Arusha ikiwa inaendelea na maandalizi hayo. Ikumbukwe kwamba mchezo huo dhidi ya Cameroon ndio mchezo wa mwisho kwa maana ya mchezo wa ugenini na mchezo wa nyumbani kusaka matokeo ya jumla ya kuweza kuifanya timu hiyo ikate tiketi ya kufuzu kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17. Ikumbukwe ya kwamba Afrika inazo nafasi tatu za kuweza kufuzu kuelekea kwenye fainali hizo za kombe la dunia. Tukiachana maandalizi hayo ya timu ya wasichana ya Serengeti Girls, tuelekee kwenye taarifa nyingine ambayo ni ya ligi kuu ya soka la ufukweni ama beach soka ambayo sasa imeingia kwenye hatua ya 8 bora na tayari timu 8 ambazo zimeingia kwenye hatua hiyo zimekwisha fahamika, lakini pia kikubwa ni kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili kwa klabu za ligi ya soka la ufukweni ambako takriban siku 6 hivi za dirisha dogo na ambazo pia hazitakuwa na muda wa ziada baada ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Tukiachana na hayo sasa tuelekee kwenye mahojiano maalum ndani ya runinga ya TFF. Karibu. Eneo maalumu ambalo mara zote huwa tunaendelea kupeana elimu katika maeneo mbalimbali, na leo katika eneo hili tutapata elimu ya masuala ya fedha kwa maana ya ukaguzi na udhibiti, na nipo na mkurugenzi wa ukaguzi na udhibiti wa TFF Hassan Njama ambaye leo atatupa elimu hiyo. Hassan Njama, karibu sana kwenye TFF TV.
Asante sana Bwana Ndimbo.
Na
Yeah.
tunaposema ukaguzi na udhibiti, tuanzie hapo kwanza.
Ukaguzi na udhibiti imetafsiriwa kutoka kwenye lugha ya Kiingereza kwa maana ya audit and compliance. Sasa kitafsiri compliance, mara nyingi tafsiri ya Kiswahili kidogo imekuwa na shida, lakini maana yake ni pamoja na kudhibiti, lakini hasa ni kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za taasisi ziwe kwa taasisi na nyinginezo ambazo authority nyingine ambazo imeziweka.
Ya, kuna mtu mwingine anaweza kujiuliza kwamba kwa nini TFF kuna masuala hayo, ukaguzi, udhibiti
Yeah. Ni kawaida kwa kila taasisi. Kila taasisi inapaswa kuwa na taratibu za kuhakikisha kwamba shughuli zake
zinazingatia.
zinazingatiwa, kwa maana kwamba tuna mambo mengi katika TFF. Ukiondoa mambo ya mpira wenyewe kama mpira, lakini kuna masuala ya fedha, na hakuna asiyejua umuhimu wa fedha, kwa sababu fedha kwa maana nyingine ndio kila kitu kwenye shughuli za kuendeleza masuala ya mpira. Sasa fedha kama hazikuwekewa taratibu za kudhibitiwa, kunaweza kutokea na crisis, na mambo haya yanatokea sio hapa Tanzania lakini dunia nzima. Kama hapana uangalizi mzuri wa masuala ya fedha, basi kunaweza kutokea mambo ambayo si mazuri kwa taasisi.
Tunaposema mkaguzi na mdhibiti wa ndani kama nafasi yako ilivyo, ina utofauti gani na wale wakaguzi ambao wanatoka nje?
Yeah. Tofauti ni moja kwamba mkaguzi ninayemzungumzia hapa, maana ni mkaguzi wa ndani, yeye ameajiriwa na taasisi, kwa maana kama TFF Imeajiri mkaguzi wa ndani. Sasa mkaguzi wa ndani ni sehemu ya management. Ni sehemu ya management, lakini management inamweka pale ili iwasaidie kuangaza mambo mbalimbali ambayo yanaweza yakaathiri performance ya taasisi. Ndio lengo hasa la nani, la kuwa na mkaguzi.
Ukaguzi na udhibiti. Kuna baadhi ya maneno ambayo yanasemwa ya kwamba ndani ya TFF pengine kuna ufujaji, hata ukiangalia baadhi ya mijadala.
Ni kweli kwa sababu kwanza huwezi kuzuia watu wasiseme, unaona, lakini tulioko ndani ya taasisi tunafahamu, especially kwa mtu kama mimi ambaye kazi yangu ni kuangalia uzingatiaji wa sheria na kanuni, kuangalia kwamba masuala ya fedha yanaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na sheria, masuala ya manunuzi yanaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na sheria. Kwa hiyo tunaona kwamba tunakwenda vizuri. Kwa hiyo yanayozungumzwa yanaweza kazungumzwa tu, kwa sababu binadamu na akili yake huwezi kumzuia.
Inaweza kawa ni chachu ya udhamini mbalimbali ambao unaendelea kupatikana.
Ni hakika ni kwamba nani atawekeza hela kwenye taasisi isiyoaminika? Lakini ukiona watu wanakimbilia kuwekeza kwenye taasisi, manake taasisi inaaminika.
Na inaonekana kwamba tokea uongozi wa Rais Wallace Karia umeingia madarakani, kumekuwa na hati safi zikiwa zinaendelea kutolewa na FIFA. Hiyo ina maana gani katika masuala haya ya ukaguzi na udhibiti?
Kwa kweli hati safi ni kielelezo kwamba hesabu za taasisi zimekaguliwa na zikaonekana ni nzuri, hazina matatizo makubwa. Ni vitu vidogo vidogo. Of course kila ukaguzi lazima kutakuwa na observation, lakini ni zile ambazo haziathiri matokeo. Kwa hiyo hati safi ni kielelezo kwamba wakaguzi wamefanya ukaguzi na wakaridhika kwamba hesabu zimezingatia au zimeandaliwa kwa kuzingatia kanuni za kihasibu na mambo mengine.
Ina maana kwamba kuna matumizi mazuri ya fedha.
Ni sahihi. Ni sahihi kwa kweli. Matumizi ni mazuri kabisa ya fedha. Ndio kusema kwamba vitu vingine vidogo vidogo labda, lakini katika hali kubwa matumizi yetu yako vizuri.
Matumizi yako vizuri. Mkurugenzi wa ukaguzi na udhibiti wa ndani wa TFF Hassan Njama ndivyo anavyotuambia. Ni katika mahojiano maalum kabisa kupitia kwenye runinga ya TFF. Usiende mbali, tutarejea baada ya muda mfupi. Tukiwa tunaendelea kupata elimu katika eneo hilo la ukaguzi na udhibiti, na tunapozungumzia hivyo maana yake tunazungumzia fedha kwa maana ya fedha ambayo inaingia, lakini fedha ambayo inatoka kwa maana ya kwenda kwenye manunuzi mbalimbali. Utaratibu unakuwa namna gani hapo?
Kwa kawaida masuala yote ya fedha, tunayo idara ya fedha. Inapotokea uhitaji wa kufanya malipo, basi kuna taratibu zake ambazo anapaswa kufuata. Mhusika ambaye anataka kufanya malipo anapaswa kuandika dokezo, kama ni mtumishi au mtu mwingine yeyote ambaye anahitaji kupata fedha kwa sababu fulani. Kwa hiyo kuna masuala ya dokezo. Lakini kuna malipo yanafanywa kuwalipa watu ambao wametoa huduma mbalimbali kwa TFF. Tunao suppliers wengi tu. Kuna watu wanaotuuzia tiketi za safari, Kuna masuala ya stationery, kuna masuala ya vyakula vya stafu, kuna masuala mengi ambayo tunahitaji huduma, vifaa vya michezo, unaona, yote hivyo. Kwa hiyo tuna aina mbili za malipo. Tuna malipo ambayo ni yanalipwa kwa aidha watumishi au wachezaji au ambao yoyote anayetaka kulipwa hayo inabidi kwanza aandike dokezo. Dokezo lake ataliandika kwa katibu mkuu, lakini anapitisha kwa mkuu wake wa idara. Ile dokezo litafika kwanza kwa mkuu wa idara. Mkuu wa idara ataangalia kwamba kuna haja ya malipo na kama fedha zinaruhusu. Yeye akishalipitia hilo litatoka kwake litakwenda kwa katibu mkuu. Kwa katibu mkuu maana yake ni kupata authority, aidhinishe, kwa sababu taasisi yetu, maana katibu mkuu yeye ndio accounting officer. Accounting officer kwa maana ya ndio mlipaji mkuu kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo hakuna claim au madai yote ambayo yatapaswa kupelekwa fedha bila ya kwanza kupata idhini ya katibu mkuu. Huo ni utaratibu ambao upo na upo pia kwenye financial regulations za TFF. Aina ya pili ya malipo ni hiyo kwamba tumefanya manunuzi au ununuzi, tufanye lugha sahihi, tufanye ununuzi labda wa ticket. Kabla ya kufanya manunuzi tukapata tiketi, kuna utaratibu nao lazima ufuatwe. Kwanza ni lazima kuwe na maombi ya kununua hiyo item ambayo yanatoka kwa watumiaji ama user department kule. Wao ndio wameona kuna haja ya kununua tiketi kwa ajili ya safari ya kwenda mahali fulani. Wachezaji wanataka kununua labda vifaa vya ofisi stationery, wanataka kununua labda furniture. Kwa hiyo lazima ile idara husika ianzishe ule mchakato. Mchakato wataandika request au maombi ya kununua, yatapita, mkuu wa idara ataidhinisha, itakwenda kwa procurement officer au watu wa manunuzi. Wanunuzi nao wataangalia nyaraka zinazohitajika pale, alafu wakishaandika, wakishamalizana na document zote kuzipata hizo, wanaifikisha sasa kwa katibu mkuu, ambayo inakuwa sasa ni LPO. Lazima aandike LPO sasa au local purchase order. Unaona? Ile lazima ifike kwa mkurugenzi wa idara, atasaini na katibu mkuu.
Wa idara husika.
Baada ya hapo sasa manunuzi yale inarudishwa kwa watu wa manunuzi, na sasa wanaenda kwa supplier. Supplier akishapata LPO na yeye ataangalia uwezo wake kama vitu vyote vinavyohitajika navyo, atakusanya hivi vinavyohitajika, ataandika naye invoice yake kwa ajili ya madai, alafu ataidhinisha, ataongeza na delivery note ambayo atakapoleta vifaa sasa. Wakati wa kuleta vifaa ni lazima alete na invoice na ile delivery note. Delivery note manake itakuwa imeorodhesha vifaa vyote vile. Unaona? Mpokeaji atatazama orodha kama ilivyopelekwa LPO, ataangalia je, delivery note imeorodhesha vitu vyote, na kama vingine hakuna atajua kwa sababu gani, na ile invoice ya supplier. Mpokeaji baada ya kuridhika kwamba vitu vilivyohitajika ndivyo vilivyofika, atasaini ile delivery note. Copy itabaki kwa supplier. Kwa hiyo supplier ataacha pale delivery note, copy ya LPO, na taratibu nyingine sasa za kuingiza vifaa kwenye store zitaendelea.
Sasa baada ya hapo kinachofuata sasa ni malipo. Ndio maana tukasema kuna aina za malipo mbili. Kwa hiyo kuna haya malipo ambayo ni allowances na nini na nini, lakini kuna malipo haya ambayo tunawalipa suppliers wetu ambao wameshatupatia huduma. Yeah.
Nafasi ya mkaguzi na mdhibiti wa ndani katika masuala yote hayo iko kwenye eneo gani?
Ushauri zaidi, ushauri kwamba kusisitiza kuzingatia taratibu, kwamba yasifanyike manunuzi ya aina yote ambayo haikufuata taratibu. Yeah. Na kwamba supplier akishawasilisha vifaa vinavyotakiwa na invoice yake, basi kinachofuata alipwe ndio umuhimu. Yeah, kwa sababu ni swala la kikanuni, ni swala la kisheria kwamba supplier akisha kukuletea mahitaji yako, kinachofuata ni wewe kulipa. Unaweza ukadelay wiki, wiki mbili, mwezi, lakini isizidi sana, kwa sababu naye unamkwamisha kwenye shughuli zake nyingine.
Shughuli zake,
Yeah. Kesho kutwa utahitaji tena, hujalipa hiki cha nyuma.
huduma yake sahihi kabisa.
Yeah. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni ushauri zaidi. Yeah. Ushauri zaidi.
Mkaguzi wa nje na mkaguzi wa ndani wanakutana wapi?
Yeah. Yeah. Ukaguzi wa nje na wa ndani wanayo mahusiano. Wanayo mahusiano. Mkaguzi wa nje wanapofika kwenye taasisi yetu, kwa mfano kutaka kufanya ukaguzi, mara nyingi katika mahitaji yao ni pamoja na kupata taarifa za mkaguzi wa ndani, lakini pia kupata mpango wake wa kazi wa mwaka husika. Yeah. Kwa hiyo tunakutana naye hapo, lakini pia tunakuwa na vikao vya kamati ya ukaguzi na udhibiti. Katika vikao vile kila inapobidi tukifanya vikao katika mwaka angalau mara moja, tunatakiwa kumwalika mkaguzi wa nje kwenye kikao cha audit committee.
Na hii maana yake ni kwamba kunakuwa kuna namna ya kumchagua ama inatokea tu kwamba kuna mkaguzi ambaye anakuja kufanya ukaguzi kutoka nje?
No, kuna utaratibu. Utaratibu ni kwamba kutakuwa na mapendekezo kutoka kwa uongozi wa TFF. Wanapeleka jina la mkaguzi, mapendekezo yale kwamba mkaguzi wetu tunataka awe ni huyu. Kipelekwa ile jina litapelekwa kwenye kamati tendaji ya utendaji, ya executive committee. Wakishapitisha ile wakakubaliana, inaenda kwenye mkutano mkuu. Kwa unakuta finally mwenye kumsimika mkaguzi wa nje ni mkutano mkuu wa TFF, na akishasimikwa vile anakuwepo kwa miaka 4, anafanya kazi zake.
Maanake ni kwamba hauruhusiwi kumwondoa hapo kabla.
Inatakiwa, sijui kama kuna sababu gani za msingi, lakini inatakiwa uwe naye katika ile term ile miaka 4 ile, anakuwa anakagua, anatoa ripoti, anakagua, anatoa ripoti mpaka kipindi ikiisha, mnaangalia, je, unaendelea naye au vipi? Yeah.
Kwa mkaguzi na mdhibiti wa ndani, manake katika maeneo yote unazunguka, kwa maana kwenye idara zote, kwa sababu kote kunahusika na masuala hayo, kwa maana ya fedha pamoja na mambo mengine ya manunuzi.
Yeah, kiutaratibu hasa inatakiwa ni hivyo. Na mpango wetu wa kazi wa mwaka unagusia karibuni kila idara. Yeah.
Kwa maana idara zote za TFF.
Zote za TFF. Na wasiliane na watu wa competition, ndio wasiliane na watu wa technical, ndio wasiliane na watu wa masoko. Yani ndio tunavyopaswa kufanya kazi. Ya, kwa sababu wewe ni mkaguzi wa ndani, sio wa hesabu tu. Ni mkaguzi wa ndani wa operations za TFF. Yeah.
Manake masuala mengi pia yanahusika.
Yeah, masuala mengi. Yeah.
Ukiangalia namna ambavyo sasa hivi uwazi ulivyo ndani ya TFF na nje ya TFF, kiasi kwamba hata hesabu sasa hivi zimekuwa zikiwekwa hadharani kwamba hiki ndicho kilichoingia, hiki ndicho kimefanya nini, kiasi cha kupata pia hiyo hati safi.
Yeah. Yeah.
Inawezekana huu utaratibu ambao umekuja wa ukaguzi na udhibiti wa ndani umesaidia.
Yeah. Yeah. Ni sahihi, unasaidia sana. Unasaidia sana kwa sababu ni jambo lisilo na shaka kwamba kama kuna mtu ndani yenu anasema jamani, huku siko tunakokwenda, huku siko, turekebishe. Sasa hapo unaona kabisa kwamba kuwepo kwake au kuwepo kwa hiyo idara ina umuhimu wake kwa taasisi, afya ya taasisi.
Ujumbe gani unampatia mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi na yule ambaye alikuwa na chembe ya shaka kidogo kuhusiana na namna ambavyo masuala ya fedha yalivyo pamoja na mambo mengine ndani ya TFF?
Mi naomba ni watoe wasiwasi wasikilizaji wanaotusikiliza, wasivutike na hearsays, hadithi, maneno yanayozungumzwa. Waangalie kinachoendelea TFF. Kama ni mtu ni mfuatiliaji ataona kinachoendelea kwenye TFF, hatua ambayo inapiga nchi kwenye mpira wa miguu. Na si sasa hivi tumezoea zile timu za wanaume, sasa hivi si timu za wanaume peke yake, kuna timu za wadada wa umri tofauti, unaona, timu za vijana wa kiume, tunapiga mambo ya beach soccer na nini. Yote haya ni maendeleo ambayo kama taasisi haina afya hayawezi kufanyika. Lakini
Udhamini mbalimbali mkubwa.
udhamini, wadhamini hawa, udhamini wa Azam, udhamini wa National Bank of Commerce, udhamini wa Serengeti, yote hii ni vigezo kwamba ni vielelezo kwamba wahusika wa hizo taasisi wanaridhika na mambo yanavyoendeshwa kwenye TFF.
TBC pia wapo kwenye mambo ni mazuri na watu wanaridhika kwa namna ambavyo mambo yanaendeshwa ndani ya TFF. Ndivyo anavyohitimisha mkaguzi na mdhibiti wa ndani wa TFF Hassan Njama, ambaye leo alikuwa anatupa elimu katika eneo hilo la fedha kwenye eneo la ukaguzi na udhibiti. Huyo ni mkurugenzi wa ukaguzi na udhibiti wa ndani wa TFF Hassan Njama, ambaye ametupa elimu kubwa katika kipande hicho. Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha TFF TV katika wiki hii. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, producer wa kipindi hiki ni Innocent Okama. Asante sana kwa wengine wote ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba tunakwenda hewani. Asante.